Eneo lolote ambalo Mungu anatamani au ameachilia uweza uende ukawe mtu mkubwa, anatamani ubariki sana dunia hii katika eneo la fedha, eneo la biashara, basi uwe na hakika kuna nyakati ambazo utapita zitakuwa ngumu sana kwenye eneo la fedha, kiasi kwamba tumaini lako ni ama uiweke kwa Yesu ama ubakie mahali pabaya. Mungu anaporuhusu aina hiyo ya jaribu, uwe na hakika anachojaribu kutengeneza ndani yako ni ile imani. Pale ambako uwezo wako utaishia, ndipo imani ya Mungu itakayokutoa itakapozaliwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Huenda tumaini lako liko kwenye fedha. Mungu ataruhusu jambo ambalo litakuja kwenye maisha yako ambalo fedha itagoma kutibu. Inaweza kaibuka tu ugonjwa ambao fedha, madaktari wanakuambia kabisa, hii hamna mahali tunaweza tukakusaidia. Sayansi hapa tumefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sio Mungu amefika mwisho. Sayansi imefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kama tumaini lako ndugu, kwamba mimi kwetu tuna fedha, kwa mfano, kwetu tuna fedha, hamna kitu ambacho nitafeli, siwezi kukosa mtaji. Mungu atahakikisha umefarakana na hao ndugu, na inapofika wakati wa kuhitaji mtaji, hakuna ndugu ambaye unaweza kumsogelea akakupata akakusaidia. Mungu anataka atengeneze imani katikati ya maisha yako. Kwa hiyo wako wengi ambao mnapitia maeneo namna hiyo, ambao lile tumaini lingine lisilo Mungu limekaa, limefika mahali ni kama halikupi matokeo. Ulikuwa unatumainia elimu yako, lakini umemaliza shule na elimu, vyeti unavyo vimenyoka, una GPA nzuri, lakini hakuna kitu kinafunguka. Milango hata ya interview za kawaida haupati. Mungu anachojaribu kukifanya ni kwamba lazima ufike mahali na uone Mungu katikati ya kila jambo, na ndipo imani yako itakapokuwa imara ya kuweza kukuvusha. Yuko mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Baba Adeboye, ni baba wa imani, mtumishi wa Mungu mkubwa sana, yuko Nigeria, ambaye miaka kadhaa akiwa kijana alipita mahali akaliona kanisa moja la mabati, akalichukulia kawaida, alikuwa anashuhudia, akalichukulia tena, yeye na mwenzie wakaanza kama kulisema kwa majungu, wakilidharau kama ni kanisa gani na vitu vya namna hiyo. Baada ya kama miaka 4 akawa na uhitaji mkubwa sana wa muujiza. Kanisa pekee ambalo alishauriwa kwenda kumsaidia ikawa ndo lile kanisa la mabati, lile lile alilolidharau, lile lile ambalo amedharau, lakini alipofika mwisho anahitaji jambo lisilowezekana, ndio maana ilibidi ashuke akanyenyekee na kuweza kusaidia. Na baada ya hapo historia iligeuka, ndio amekuja kuwa mchungaji kiongozi wa lile kanisa, na anafanya makusanyiko makubwa sana duniani, moja ya makusanyiko makubwa sana ya Kikristo duniani. Lakini ilitokea wapi? Ilifika mahali Mungu aliaibisha akili zake na uwezo wake na elimu yake, na alipokubali kunyenyekea ndipo hapo Mungu alipokuja kumuinua. Mungu huweza kuruhusu akili yako ikafika mwisho, alafu yeye ndio akaenda kuanza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwezo wako unapofika mwisho ndipo imani au Mungu hupenda kuanzia.